Hello guys, hello everyone. It's your girl Lastborn again, and I'm coming here just to remind you something about what is going on right now na ni nini kinaendelea na Senior Dave ako wapi, sababu sasa hapa mambo tumesema inaendelea kujileta, na kama venye nilisema asubuhi nikasema we need to go down our knees and pray guys, sababu mambo si rahisi, mambo ni tough underground, mambo ni tough sana. And guys, kuna kitu nataka mshikanishe hapa kwanza, na sijui kama mmekiona wakati the team of Senior Dave ilikuwa pale, na guys, I think mumeona Elvis akiongelesha Deno na akaambia Deno, naona kama nimewahi ona huyu mtu. And to my previous video yenye nimefanya tu saa hii, mumesikia hapo nikisema huyu si ofisa, huyu ni gaidi. Na naona watu wengi wameniuliza kwa nini umesema ni gaidi. I want to take you the reason as to why nasema huyu ni gaidi na kwa nini Elvis anaweza kuwa anajua huyu ofisa huyu. If guys you can remember, kuna ile time yenye ilikuwa ya Chorea. During that time Chorea ndiye alikuwa kwa ground na gari ya Senior Dave that time ilikuwa imeharibiwa, and so they were following. Kuna mtu alikuwa anafuatiliwa, I don't know is Baba Kafue ama alikuwa nani, and so it happened, wakaenda mission. Walienda mission wakiwa Chambe, Elvis, ofisa mmoja ambaye I think alikuwa Jean na Senior Dave. No, the officer was Charles and Senior Dave. Na wakati walienda kukakuwa kuna ile mfurugano na Chambe na Elvis wakaweza kukidnapiwa. Up to there guys, tuko pamoja. Nataka tuone huyu ofisa ni nani. Huyu si ofisa, huyu ni gaidi mkubwa huyu. Na wakati walienda kuokoa Elvis na Chambe, walienda wakapatana na maofisa wengine pale, na kukakuja kuna ofisa alidai pesa ambazo zilikuwa 40,000 na wakaweza kutoa, Charles akatoa 10,000, then Senior Dave akachangisha zikafika 30,000, so wakaweza kumpea 40,000. Mwenye alichukua 40,000 ni huyu. And in that process they shooted, Charles alishoot ofisa mmoja na akakufa. Na wakati alikufa kukabaki Senior Dave na Jagi. Na hapa Charles it like alikuwa anajificha. Hii ilikuwa zile mission zenye tulisikia Charles alishutiwa mguu, lakini ilikuwa rubber bullet na akajikwaruza na msumali. They were those missions. So wakati Jage na Senior Dave walibaki, kuliendelea mfurugano na huyu ofisa na mwingine wakaenda hospitali. Na wakati walienda kuona, sijui walikuwa wanafuatilia Charles. There, hapo ni mahali sasa walianza kusema that officer wao amekufa and they have to do a revenge to Senior Dave. They must let Senior Dave down. Ni lazima watamaliza Senior Dave. Then after that kuna mazishi ambayo ilifanyika, sababu after walichukua yule ofisa mwenye aliuliwa pale wa in a mission, wenye walikuwa wakitafuta Elvis na Chambe, kuna yule ofisa sasa alishutiwa na akakufa, na wakaanza kusema that watazunguka kwa hiyo msitu wakijaribu kutafuta mahali alishutiwa akiwa, and they are going to cement pale ikuwe kama remembrance, and they are going to plant something ya kukua inawakumbusha. That were the ones of these people. Sasa hapo ndipo waliinuka na kushughulika mambo na mazishi nini nini, na wakakuja sasa wakatumia Senior Dave the list of the things all of the money which were required, ama ile pesa ambayo ilitumika pale kwa mazishi. Walikuwa wanamtumia kila kitu ndio aweze kuona, and by that time walihapa sana wakisema vyenye watamaliza Senior Dave. And Senior Dave didn't know that huyu Charles mwenye wako na yeye mission ako ina mission nyingine ndani na hawa maofisa. Guys, sijui kama mnashika. Mtu mwenye tu hapa alikuwa kwa giza ilikuwa ni Njage Na Senior Dave, sababu hawakuwa wanajua kama huyu Charles mwenye wako na yeye ako ndani ya mission ya hawa magaidi. Huyu ofisa ni gaidi, huyu ofisa ni gaidi. Na sasa mimi ile kitu yenye imenishtua ni Senior Dave alipelekwa kwa cell, na ile cell alikipelekwa, tulikuwa tunajua mwenye ako pale ni Kibet na OCS, tunajua hao ndio wanafanya kazi pale. Lakini sasa leo guys, kukuja kukuta huyu officer, nimejiuliza what is happening. Is it a group of all magaidi wenye wameplan kushika Senior Dave? Was it planned that Senior Dave akiletwa hapo usiachilie atoke? Sababu guys, hawa watu wote ni magaidi, na hii yote ni group ya Charles, group ya huyu officer, group ya Bravo na group ya OCS. So Senior Dave ako na four giant ambao wamekuwa wakimfuatilia na Otis pia alijihand. So they are five giant gaidis wenye wamekuwa wakifuatilia Senior Dave, na saizi ako mikononi mwao, yenye inaonekana OCS ndiye alikuwa ameshaambiwa huyo jamaa akikuja hapo, wewe ndiye rahisi kumshika, wewe ndiye rahisi kutuletea yeye. Akifika hapo usikubali huyo jamaa atoke. We jifanye tough mpaka you make sure umemchukua na uambie that unampeleka kwa koti, lakini hautampeleka kwa koti, sisi tutamkujia. So guys, ni kama tumeanza kushikanisha kwenye Senior Dave hako. So you want to tell me Senior Dave ako kwa mikono ya Charles, huyu jamaa, OCS na Bravo. Those are the people wenye wako na Senior Dave. Na sasa swali langu ni itoke wako na yeye, lakini aliachwa kwa cell na ile cell ilikuwa na OCS. Iliweza aje wale wakajua that senior ako kwa cell, sasa mkujieni? Ndio muone guys, kama venye nilisema, hawa watu wanajianika wao wenyewe. Huyu OCS amejianika yeye mwenyewe pale, alikana that hawako pamoja na Bravo, alikanya that yeye si mmoja wa magaidi. Lakini sasa juu Senior Dave atapatikana kwa mikono ya hawa wote, atatuambia Senior Dave alifika pale aje, Senior Dave alifika kwa mikono yao aje? Ni lazima ikuwe all these plans, Charles ako ndani na Bravo ako ndani, sio only OCS. And I think guys, mumeweza kukumbuka vizuri. I'm remembering bit of the story that what happened during that time. I think mnakumbuka hiyo 40,000 ikiitishwa, mnakumbuka yule ofisa akishutiwa, mnakumbuka akikufa, mazishi ikitayarishwa, Senior Dave akitumiwa those details, wakihapa venye watamaliza Senior Dave, all those things. Najua wenye wanafuatilianga wanaweza kukumbuka, na nimekumbuka after Elvis amesema huyu mtu naona kama namjua, alimjulia huko kwa forest huko. Hawa walikuwa wasaliti wa Senior Dave, hawa walikuwa wakihapa wenye watamaliza Senior Dave. So huyu anajua vizuri Senior Dave ako wapi. So guys, we need to pray. We need to confuse those people with the prayers. We need to confuse them with the prayers. Senior Dave atoke pale akiwa mshindi. Guys, nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video guys. Bye.